Babes, I'm just waking up and guess what? Being single is fun, lakini dry spell, dry spell, dry spell inanimaliza, guys. I need a Gen Z urgently, I do. Oh my gosh, I need a Gen Z, to be honest. I do.
Oh, unasikianga aje kuolewa na mtoto? Mtoto? Mtoto?
How old are you? I'm 22. Confidently saying you are 22. What is your age difference? 20.
Yes, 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 mazee. Thank you very much. Thank you, thank you. Asante sana. We, mnaendeleaje guys? Bana, nimewahata ka nonsense. Nimewahata kama ghasia. Geukia jirani mwambie nimemhata kama ghasia guys. Mazee, naitwa Crushal. Na mimi ndio niko mazee. Yeah, welcome to another episode mazee. Karambas tuko hapa juu yako. So guys, there's a trend, there's a what? There's a growing trend of older women wanting to date younger men, specifically Gen Z guys.
Hey, the way things are going, let me tell you guys. I might end up with a guy who is younger than me. I know, it's crazy. I don't know why these young, young, small, small men don't know that I'm older than them. They don't get it. They don't get it. They just think that I'm their age mate or I'm younger than them. Everywhere I go, most of the men that are hitting on me nowadays are just younger than me.
Hii story mmeiona na Betty Kyalo na ule Gen Z wake. Hii story mmeiona na Esther Musila na Guardian Angel, although Guardian Angel is not a Gen Z, but he's a young girl, a guy. Aya, hii story mmeona na Vera Sidika na Tipsy G allegedly guys. Hata kama utakasema ana date Tipsy G, although wanasemanga aje, when I get money you will see the signs. I won't tell you, but there will be signs. So kumekuwa na signs. Hata I think jana nimeona pale NGC wamepost wakiwa club na Vera. I don't know whether it's cloud or Vera who to serve the best tea and I trust her. So kuko hivyo. Hata huyu wa Uganda aitwa Jezari alikuanga na aka kaboy kamepigana juzi hapa hivi na Arrow Boy. Anaitwa Joe Boy Shakib. Aya, nani mwingine? Zari bado alikuwa na Diamond, and all these are young people. Na wase wamekuwa pale online wako like, yo, why are you dating people who are almost your mother, age of your mothers? Wase wako divided huko hivyo online, wengine wako like, let people be. Le wacheni watu wawane bana. Kila mtu ako na ID. Ukishasikia watu wameanza kureason hivyo, hapo ndo una lefting the argument because you can't win that argument. So trend iko hivyo na watu wanashindwa, are older men failing women ama what is happening? But guys, let me tell you something. This thing has been in existence for the longest time. Ni vile sasa hii yenye tunaona sasa hii imekuwa amplified na social media. Kitambo tulikuanga like, una emulate whatever you see in that particular community yenye uko. Kwa sababu kuko na social media. So around you, if dating a younger guy was a taboo, guys, chini ya maji, hata kama mazee unataka kudate msee, ni chini ya maji, mnaenda huko kwa mto, huko kwa tributary, huko mali the source imeanzia, huko kwa mlima, huko mmejificha like, we kesho tupatane hapa tena 12 p.m. Tena mnajificha, anaangalia angalia kama kuna watu wanakuja, akiona mtu anajifanya. Ilikuanga bado guys. Before majenzi wazaliwe kulikuanga na huyu mother alikuwa anaitwa Wambui Otieno. A very old mama. Aliolewa na kaboys fulani in his 20s. And na watu hiyo time, hiyo time hakukuwa na internet, so acha niseme ati internet exploded. Hey, ika hit the news, hey, nini, he is there for her money, he knows she is about to die.
But how do you know na wewe si wao? Hao wenyewe wanajijua, wewe ulikuwa nao wakipatana. Guys, love ina exist. Wacheni ku project your frustrations on other people. Sawa? So wase wako zile za hapana. Ni nini ina happen na older men? Why can't they just maintain their women wenye wako kwa age group yao? Si mbona hawafurahishi? Mbona hawa ladies wanakujia Gen Zs, guys? And kenye na happen hapa ni society ina evolve, guys. Society ina evolve. Kitambo women hawakuanga na say because they didn't have opportunities, they didn't have resources, so they had to stick hapo hivyo kwa hiyo marriage toxic. They are not happy with the secretary, they are not happy with the breath of that guy, they are not happy with how that guy reasons. But right now, that thing that at sijui man is the provider is no longer valid, guys. Because kama ni provision, dem ako na doa yake. Kama ni security, si kuna polisi, kuna nini, watchman, kuna dogi, kuna unaweza hire hata goons. So protection ya nini, guys? So unapata even right now as you speak, hata ukienda kwa barabara saa hii uangalie zile ma V8 ziko kwa hiyo barabara, most of them ziko na ladies huko ndani. So mwanamke kama wewe utamwambia nini? Bible inasema sijui the woman should submit. Huyu ndo msichana mama unataka submit kwako? No. Right now wako na kila kitu na wanaweza sema hata we don't need a man. Sasa hadi kuna hizo manini wanaitwa aje hizo vitu? Kuna hizi tools wanatumia. Kuna hadi ulimi. Bana, like, ladies, mko too much. Kuna hadi vidole. Yaani hakuna kitu hawajatengeneza ama technicians. Yeah, imechukua job yetu, guys. It's over. So aweze kuja uringie dem umwambie ati mimi I will be the provider and you will submit to me. Never. Ladies sahi wako masculine. Ladies kenye wanataka tu ni vibes and inshallah. So unapata this lady ako na pesa lakini ana feel like huyu mwanaume wake wa age group yake amekuwa zombie, guys.
Mwanaume once amegonga 40, akili yake inakuanga mambo ya financial stability. Kuna decision ulimake, unaona ni kama ilikumess mambo na finances, eh? Unafika place unaona mtoto ako campus, hujajenga, unaona ni kama umefail. So mwanaume once amegonga 40 ana concentrating sana na pesa. Umeget?
Mm.
So ana shughuli za mechi. Na unajua once mwanamke amegonga 35, ile nyege yao wanawake wako nayo, labda mcheze na diet. Umeget?
Mm.
Cheza na diet kiaje?
Kwa sababu ukule fiti,
Okay. Piga tizi nini nini?
upiga tizi, kula vizuri, avoid vitu junk junk, hizo machips.
Mm.
Mwanaume akule fiti, kwa sababu hao wanawake wengi wanahanya na vijana wadogo ni service.
Okay.
Ni service wanataka. Because I remember kuna time nilikuwa on TikTok live, kuna hao wamama wanakaa majuu, tulikuwa hapo, alafu nilikuwa nasema, for me there is no way I can date someone who is younger than me, because nitafeel
Ukasema hivyo.
Mm.
it's like I'm grooming that boy ama that guy.
Mm. Yeah.
Hey, kuna mama ako na 56 aliniambia, "Esther, uko na miaka ngapi?" 38. "Koja ugonge 45.
Tuonge.
Ukigonga 45 kama utamani vijana wadogo uniambie."
So wanatamani because of strength.
Energy na energy. Alafu unajua kijana kazi yake, yani kuna ile miaka ya mechi.
Mm.
Unajua kijana once amegonga, unaona wanaume wanakuanga active 18 mpaka 30. Hapo ndio wako active sana. But kuna wanaume wako active na wako 40, kukula vizuri.
Ya kupiga tizi.
Ya, piga tizi, kula fiti. Uko sawa? Yep. So no wonder unapata wamama wazee juu ya nyege inawasumbua sana, wanaenda kwa vijana wadogo. So kama wanaume wanaweza kula fiti.
They have become matter. Unakumbuka kwa science tulikuwa tunasemanga what is matter? Matter is anything that occupies space and has weight. Na wanaume wao they even gained even more weight. So hawabambi anymore. But these Gen Zs, not only can they occupy parliament, but they occupy everywhere, everything. Wanaoccupy roho, Wanaoccupy kitanda guys. Wanaoccupy kichwa uko zile za mazee, nitafika saa ngapi nyumbani nipatane na Gen Z wangu walai anifanyie ile kitu. Competition imekuwa stiff guys. Na watu wasa kwa zile za hapana, they are just there for the money. No, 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 no. Things zimechange man. Sasa kuna dem anataka kukaliwa, dem anataka atapata ngono vizuri. Huyu dem hata kontroliwa na uboe. Venye tu nimekuambia wamekuwa masculine sahi, so they want a boy they can control, a boy they can send around, a boy they can just call and tell them, you know what, kuja uservice mama, come to mama. You feel me? Bana, so msikuwe hapo nje ati mnashangaa ati mazee, where are we going as a society? Society ina evolve, and if you're not evolving with the society, utashindanga hapo hivyo ukiblame watu ati sijui nini nini sijui nini. So nimeenda hapo online nikaangalia hii story vizuri sana, na kuna dem fulani ameexplain vizuri sana why women go for younger men. Hebu sikiza.
Benefits of dating a younger guy. Now, of late, most women will prefer dating a younger guy, especially if they have the money. Then yes, they know they can get these young boys. Now, my ladies, come close. It is okay to date a younger guy, but please, please, not again date guys that are very, very younger than you. I mean, 10 years, come on. No, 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 no. At least 5 years, but not 10 years younger than you. Well, that is just my saying. Well, point number one is younger guys are physically driven. You know what I'm talking about. So when it comes to having the game, oh my gee, you can't imagine how he will give it to you. Okay, so the number one advantage of dating a younger guy is that they are physically driven and they can really give it to you, no doubt. Number two is that they have fewer responsibilities, okay? Now, we all know that actually one of the reasons why relationships tend to die off sex-wise is because as we grow up, especially our men, of course, they have more responsibilities, and before you know it, even their love for sex tends to reduce, okay? But with these younger guys, they do not have lots of stress. So when it comes to the game, of course, they will give it to you whatever way you want it, okay? Point number three is that they make you feel young, fresh. You know what I'm talking about. In case you're a lady watching this video and you have ever fallen in love with a younger guy, you know what I'm talking about. You feel like 10 years off your age have been cut down. I mean, naturally you feel like, oh, you are young. I mean, the way you dress, the way you talk, the way you carry yourself, the way you look at people. I mean, everything starts to change automatically. Like that is the bitter truth. And point number four is that somehow they tend to worship you. I mean, they can literally kiss you from top to bottom, okay? So because you are older, because you treat him well, because even in bed, you treat him like he's a king. Equally, he will appreciate you and treat you like a princess. Trust you me. And lastly, point number five is that they can be a stress killer. So those days where you had your boss shouting at you, those days where things did not work out at work, that day when there's no money and you feel your stress, just call up your boy and trust him, and before you know it, he would have killed off all the stress.
Exactly. Exactly. Wanajua ni nini wanataka guys. Wanajua ni nini wanataka from these young boys. These young boys manze, energy iko top notch. Unashika. Energy iko top notch. They don't have a lot of responsibilities. So kama ni mechi manze wanaipiga 90 minutes. Hakuna ati sijui 20 minutes umeingia injury. Bana. But sasa When you want to date, now as a young man, when you want to date an older woman, we jua kuna rules. 'Cause hakuna kitu mpya unakuja kufundisha huyu madam. This madam has been there, done that. You know? Sasa anakuobserve tu. Unaona? So kuna rules fulani unafaa manze uabide with if you want to live in peace with an older woman. Sio ati sasa ni a bed of roses, guys. Na ndio hizo rules.
Dating an older woman is not for the weak, because especially if the older woman is very confident and tap into her goddess energy. You see, an older woman come with a lot of wisdom, knowledge, and understanding. And if she decides to give you a chance to come into her life, it's because she wants to give back to society and she wants to teach you. And so, as a young man trying to get with an older lady, I want you to understand that you will not be the leader in the relationship and that you need to be humble, because that older lady is going to teach you knowledge and understanding that you will never have before. Especially when it comes into the bedroom, the older woman is going to give you a lot of criticism and feedback because you have no experience and you don't know what you are doing. And so by the time she's done with you, you are going to be a skill lover. Also in life, the older lady is going to guide and show you, because you don't have any knowledge to teach her. You don't have any wisdom and understanding because she have been there, done that, and then she's going to show you. So a lot of you who thinking that when you're with an older lady, it's going to be peaceful and she's more agreeable. No, she's just not triggered by your simple manipulation that you think you are doing. And so if you're dating, and so know that it's not going to be easy, because she's going to push you and trigger you to be a better version of yourself. And whatever you think that you're doing now, that you think that it is the best, she is going to push you and inspire you to be more, do more, because whatever you're doing now, she wants more. All right?
So manze, mi naweza sema tu to each their own manze, to each their own. As a society tutoke kwa hiyo nini that God, hiyo kiti tumekalia ya Mungu ya kukua the judge. Let people be, as long as mtu hayuko na underage. Make sure mtu ako na ID. Unaona? And some men pia walikuwa zile za, you know what? You should not date an older woman. You know why? Cause huyu dem ata kurespect. But guys, nani anatafuta respect sahi? These young men are looking for their mamas. Remember, these young men wamezaliwa kwa a society that imeweka bag mbele ya kila kitu mazee. Unapata msee ana chase the bag hata hakumbukangi hata kama ako na mtoto. So unapata huyu mtoto partially ako raised na mwalimu, partially ako raised na what? Na house manager, partially ako raised na nini? Internet. So unapata the only thing huyu mtu ana lack ni parental guidance. So huyu boy akikuja apate an older woman, ako ready kumnurture, ako ready kumpea that motherly love. Mbona asijitume? Mbona asijitume aende shots kama aende round hata 10? Society sasa iko hivyo. Sasa hakuna wale masculine men wa kitambo wenye hata wako wanaingia jikoni. Ati wife kama hayuko 2 weeks, ati unapata jamaa anakula huko kwa hoteli, ati hawezi ingia hata kwa jikoni yake achote maji. Hizo enzi mazee zimeisha guys. Zimeisha. Sasa tuko kwa new syllabus. Men don't care about sijui respect sijui what. As long as Anapea huyu mwanamke kenye anataka. It's a symbiotic relationship. It's a symbiotic relationship. This woman wants the energy, wants to feel young, anapenda spontaneity ya huyu boy. Na yeye boy na yeye ana benefit hapo financially, ako sorted mfuko, haikosi kitu, unaona. Unaonanga tu mzee online mazee ameset standards huko, unashindwa, bro, una doing nini and you're just 22? Kumbe mtu ako like ako na mama hapo, mother figure, anamnurture, anammentor. So tuache hizi story na sijui judgment za ujinga bana. Tuache kuproject our insecurities, wivu yetu. Na wenye wana judge ndio watu unapatanga wanatakanga kufanya vitu kama hizi. Unapata a lady out there, me, those people who are dating younger men are stupid. Because you don't have the guts to do the same, cause ujui utaambia watu wenyu nini. Watu wenyu watakujudge, watu wenyu watakudisown. You don't have that courage. So unaona huyu amekuwa courageous enough to live the life she wants. Unaanza kuproject hapo. So guys, tuache hiyo hivyo manzee, inaitwa Crucial. Na mimi ndo niko manzee, see you on the next episode. Adios.